Yes sir, inakuwaje guys? Janja Pro na hapa ni Beyond TV Online guys. Nyuma kama kuna Blaza Monster KM Tumbadi. Na hii hapa ni Beyond TV Online guys. Yule ambaye haja subscribe, like na comment, basi ningeomba kabisa subscribe, like na comment ili awe wa kwanza kupata klipu zetu kwa wakati. Leo ni siku moja amazing sana, tutapiga mastori na Blaza hapa kama unavyomuona, anaongea peke yake mwenyewe. Bro, inakuwaje?
Naam, niambie mzee.
Kwema?
Ni kwema sana.
Mishe vipi?
Ziko gudi.
Ya, labda bro, tungependa kujua kwamba mafans ya Beyond TV Online angependa kujua hivi bro unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Fairnail.
Yeah.
Kwa jina halmaarufu kabisa.
Yeah.
Kwa jina la sanaa ndo hilo hilo, kwa jina la kawaida tu la mtaani na ndo nyumbani baba na mama huwa wananiita Elias.
Yeah. Yeah.
Naitwa Elias Dani Songolo Mkandama.
Kama ulivyosikia guys, nipo na Blaza Fairnail. Kwa kuwa nami mwanzo mwisho ili ujue leo tunapiga mastori kuhusu nini guys. Ya bro, labda tungependa kujua maendeleo ya kazi zako kwa sasa hivi Blaza, kazi zako zinaendaje labda?
Namshukuru Mungu inshallah kwa kazi ambayo niliachia hivi karibuni.
Yeah.
Nitazame iliweza kupokelewa vizuri sana na mashabiki zangu, na pia nawapa sharab, ishara ya kwamba salute, kwa sababu wao ndio wanaonifanya mimi na kuwepo.
Yeah. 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 Yeah, bila shaka bro, nimepitia clip zako, status zako na mashabiki zako pia. Wanadai tu kwamba Blaza Fairnail ni msanii mkubwa, alafu siku hizi mitatu alikuwa amezima. Sijui bro, hiyo ilikuwa imekaaje? Ilikuwa imezima kweli au vipi? Hiyo kitu inakaaje? Labda wangependa kujua kitu ambacho kilikuwepo katikati hapo.
Yes, kwa upande mmoja naweza nikasema Fairnail wenu ambaye mnamfahamu alikuwa amepotea kidogo.
Yeah.
Ni kutokana na kwamba mimi sina management, sina bosi, sina mtu anayenisimamia.
Yes. Yeah. Yeah.
Ijapokuwa nina mtu ambaye anaitwa supporter, siwezi kumsahau toka mwanzo mpaka sasa hivi ananisupporti sana.
Yeah. Yeah.
Anaitwa Blow Boy.
Yeah.
Kwa hiyo ndo mtu wa kwanza ambaye naweza nikamtaja ambaye kila siku na kila day anaweza kunisapoti na kunijali na kunionesha kwa jamii. Kama unaweza ukaona kazi yangu mpya baada ya miezi, ijapokuwa kuwa kwamba uaga perform kama ninavyohitaji, lakini wajibu wake unakuwa yes.
Yeah. Yes. Yeah, bila shaka Blaza Fairnail wewe ni msanii mkubwa hapa kwetu Kempo.
Yeah.
By the way, hapo nyuma kidogo ulikuwepo unapiga mziki fresh tu, lakini kufika hapo mbele kidogo ukawa umezima.
Na
Sasa tungependa kujua kwamba kitu ambacho kilikuzima ni kitu gani? Maana wewe before ulikuwa msanii mkubwa unapiga ngoma zako fresh, mashabiki wanazipokea fresh. Labda imekaaje? Labda umekosa management na wakati ulikuwa unapiga mziki. Bro, kitu inakaaje?
mimi kwanza kifupi sijazima na siwezi kuzima.
Yes. Yeah.
Maana unaposema kwamba moto uliwaka na ukazima, hapo tunakuta ni majivu tu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sijui umekuta majivu ndo maana umesema nimezima au vipi? Niambie kwanza, hebu nikuelewe kwanza.
Unajua blaza, kuna wewe afu kuna mashabiki zako blaza.
Yes.
Mashabiki ndio wanakupusha au sio? Na wenyewe ndio wanaongea hivyo, sijui kama umenielewa.
Thanks for that.
Yeah.
Nashukuru kwa wewe unayesema kwamba mimi nimezima.
Yeah.
Pia ni moja kati ya kunipa vibe mimi ambaye unayenitazama na kunihitaji unione online kwa kila muda.
Yeah.
Hivi karibuni bro, ni kuambie wewe dada, kaka, mama, mtoto unayenitegemea na kunihitaji kwenye sanaa.
Yeah.
Kwa muda huu mimi nina nyimbo nyingi.
Yeah.
Mimi nina uwezo sasa hivi ninavyoongea. Kwa sasa hivi tu ninavyoongea, nina uwezo wa kutoa hata album 4 za nyimbo 30 32.
Yeah. Mm.
Album ya 30 32, hebu piga tu mahesabu yako hapo.
Yeah, bro, labda tungependa kujua kwamba unachukua muda gani kuandaa hizo ngoma zako? Unajua bro, so kitu ambacho kipo simple sana. Kuandaa albamu ya nyimbo 30 so simple blaza. Sasa unakaa wimbo mmoja unafanya kwa siku, au unakaa miezi mingapi huko? Unatafakari wimbo tu. Wewe unafanyaje?
Mimi kifupi kwanza ni kutoe shaka shabiki yangu, huwa situngi.
Yeah.
Huwaga siandiki.
Yeah.
Yaani mimi ukiniona naandika, ujue labda nimekutana na producer ambaye au biti ambalo limenichanganya sana, alafu nikaandika kama mistari miwili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini vocal nzima unavyoiona kuanzia mwanzo mpaka mwisho ya nyimbo zangu, huwaga nafanya full style, yani ni freestyle kabisa.
Yeah. Yeah.
Huwezi kukubali, ila kama utalielewa hili na utalifuatilia hili, naomba tukutane studio alafu uone maunyama yangu.
Yeah. Yes, hapa ni Beyond TV Online guys, Janja Pro lipo na Blaza Fairnail. Amesema tu kwamba yeye waga andike nyimbo labda yani waga anapiga tu freestyle. So kama wewe ni mbishi, kama unataka kuamini basi tuingie studio mara moja ushuhudie maunyama Blaza Fairnail. Yeah, bila shaka bro, tungependa kujua Leo nimeona upo kwenye sehemu ambapo kuna vibe kali. Vipi vibe inakaaje labda, au ulipata mwaliko gani wewe kama Blaza Fairnail? Ilikuwaje, contact gani? Ulipata contact yaje labda?
Nahisi hili lilitokea kabla, si leo wala kesho wala kesho kutwa.
Yes. Yeah. Yeah.
Lina muda kidogo, niliweza kuinvitiwa, nikapewa invitations ya kuingia pale ukumbi wa Center One ili kwenda kupewa utaratibu kuhusu mashindano yanayofanyika kambini Nyarugusu.
Yeah. Yeah.
Na pia nikaona kwamba si vyema nikawaacha mashabiki zangu ambao wanalialia kama unavyosema kwamba wanasema nimepotea, wanaolialia mtaani wakisema kwamba oh, Fairnail sijui ikoje.
Yeah.
Nikaona kwamba hii ni fursa ya kutaka tu kuwapa tu kionjo kama 5% au 10 hivi wapate kunielewa vizuri ili wanijue kama mimi ni nani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yes, kama ulivyosikia guys, hapa ni Beyond TV Online kuna Blaza Fairnail. Leo amefanya nyama mwingi sana. Umepitwa yule ambaye hajasubscribe, ku like na ku comment channel ya Beyond TV Online. Bila shaka blaza, vipi, ningependa kujua contact ulipataje, labda ambaye alikutumia message, alikupigia simu, bana Blaza Fairnail, hapo kuna mchongo fulani, hebu njoo tufanye kama na hivi. Blaza, hii hapa si ni kazi lakini.
Yeah, hii hapa ni kazi tena naiheshimu kuliko hata nyimbo ninazoposti mtandaoni.
Yes, labda tungependa kujua ulipata contact aje. Unajua wasanii ni wengi sana, shangaa kwamba wewe upo, wengine hawapo. Labda walikuchukuliaje labda mpaka uwepo wako uwepo.
Cha kwanza niseme kuna wasanii na kuna waimbaji.
Yeah. Yes.
Uelewe hilo.
Yeah, yeah.
Mimi sio msanii, nategemea kuwa msanii hapo mbeleni.
Yeah. Yeah.
Natafuta usanii.
Yeah.
Ila bado mimi ni mwimbaji.
Yeah.
Yaani mimi ni mwimbaji kabisa. Nilipata hiyo invitation kutokana na King Villa TV.
Yeah.
King Villa TV ilituitisha pale Center One ikihitaji kwamba kuna mashindano wanaohitaji kuyafanya kuchuja waimbaji ambao wana vipaji hapa kambini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na mimi nikaona si vyema au si mbaya kutokukosa kushiriki kwenye haya mashindano, maana ni vipengele vingi tu vinafanyika hapa kambini, huwaga sipendi kujihusisha kwa sababu ya kuona level, yani kuangalia level.
Yeah.
This is not my level.
Yeah, yeah, yeah.
Nasema siwezi kufanya hili, lakini leo nimeamua kuingia ili nipate kuwaonesha watu ambao kila siku wananisema na kunitukana ili wajue kwamba who I am.
Yeah. Yes.
Yeah.
Asante sana brother. Tungependa kujua hivi labda umeplani kitu gani kwenye game lako la muziki? Maana hivyo ndio kwanza umeibuka au sio? Kasi mpya imeanza au sio? Labda ningependa kujua mashabiki ya Beyond TV Online na fans wako, umeplani kitu gani au ni msanii ambaye umemwandaa aidha yule ambaye umeplani kupiga naye collaboration brother?
Mwezi huu kwanza tuachane na mwezi.
Yeah. Yeah.
Leo hii tunayoiongea, mimi nimeplani kuanza collaboration yangu ya kwanza kwa mwaka 2024.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bla zangu ambayo waga na muheshimu sana ni P-Boy Striker.
Yeah. Yes.
Ila amenizingua leo.
Yeah.
Leo nimeshinda studio kwa ajili yake, tuliongea issue jana nikachati naye, lakini amenizingua tu kidogo, ila nimeelewa. Si unajua tena mablazameni wale.
Yeah.
Blaza kashapiga hatua nini, mimi mdogo mdogo wake nikaelewa. Ila ningeomba fursa hii nipate kufikisha ujumbe wangu kwake.
Yeah.
Mimi namkubali sana kuliko wasanii wote unaowaona hapa camp.
Yeah.
Hakuna msanii namkubali kama P-Boy Striker.
Yeah.
Na ndo maana kila issue inapotokea huwa napenda sana kufanya naye.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani? Namheshimu, naheshimu talanta yake ambayo hanayo.
Yeah.
Yeah, for that way leo amenisumbua kidogo. Sijakwazika kivile, lakini nimechukulia poa. Si unajua maisha ya ustaa, huenda atakuwa alikuwa location, alikuwa na mambo yake mengine, nimefanya kuelewa kama hivyo.
Yeah. Yes, popote ulipo Blaza P-Boy, umemboa Blaza Fairnail cause amekukubali sana, uimbaji wako, kazi zako ni kubwa sana, lakini siku ya leo umemboa sana. Popote ulipo Blaza, jirekebishe bro. Wewe ni msanii mkubwa, tupo na Blaza Fairnail hapo. Popote ulipo Blaza, anaomba wito wako. Yaani amekupa wito, inabidi uitikie wito wake Blaza. Maana wewe ni teacher sasa hivi au sio? Au Blaza? Au si ndio hivyo lakini?
Ya, namkubali yani blaza, uelewa kitu nachosema, yani ninapomuita mtu blaza.
Wewe si umemkubali Blaza? Inafiki Blaza, hii ina maana ni kaka yako au sio?
Blaza yani ni kaka yangu.
Yeah.
Na kaka yangu kwa upande wangu si level zangu.
Yeah. Okay.
Huenda ni high level.
Yeah.
Then mtu wa high level ukimuhitaji wewe wa level ya chini, sometime huwa anajichukulia sijui, si unajua ile kujikuta, ila namuomba sana.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa na huba au nina hamu kwa Kiswahili fasaha kabisa.
Yeah.
Nina hamu ya kufanya naye collab. Huo wimbo nimeupewa tu kama connection za kutoka huko nje ya nchi.
Yeah. Yeah.
Kuna blaza amenicheki akasema, bro vipi, safi safi, mnaendeleaje?
Yeah.
Bana, nilikuwa nataka mfanye wimbo na fulani.
Yeah.
Sasa blaza mimi nimemcheki, tukaongea jana fresh.
Mm.
Lakini leo nashangaa sasa. Ile nimeanza kumpigia simu, alhamdulillah.
Yeah.
Nimeanza kumpigia simu saa 10 ya usiku. Mpaka sasa hivi nimemtumia audio na SMS zisizotosha, si chini ya 10.
Mm. I see. Mm.
Mpaka sasa hivi hajajibu kitu kimoja wala hata audio yangu.
Yeah.
Kwa hiyo kile ni kitu ambacho kimenivunja moyo kidogo, si sana.
Yeah.
Ijapokuwa naelewa, maana na mimi nina level zangu, naelewa, lakini ame broke my heart.
Yeah. Yeah.
Ameujeruhi moyo wangu, yani amenisumbua sana, lakini si kwamba nimemchukia wala nimeona kwamba ana utofauti.
Yeah. Yeah.
Hapana, mimi namjua.
Yeah.
Nishai kukutana naye kwenye vitu vingi, tumefanya vitu vingi kwa namuelewa. Nilikuwa tu nahitaji muda wake.
Yeah.
Ila kama hatojali kwa muda huu, yeye akizingua, mimi nitamtafuta mtu mwingine.
Yeah.
Maana mimi yeye ni blaza, labda kuna brother man mwingine mimi ninayemkubali sana na yeye namkubali sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Huenda zile asilimia zake 100 ambazo nilikuwa nampa zinaweza zikaenda kwa mtu mwingine. Ndio hivyo, mimi sijapenda alichokifanya, ila naomba tu sorry kwa kulizungumzia hili, maana nitakuwa huenda atakapolisikia hili litamuumiza au halitamuumiza kivile, ila naomba sorry for that.
Yeah.
So respect hichi nilicho nacho kwake, na mimi pia na kirespect alicho nacho kwangu, cause it's our job.
Yes, sir. Yeah. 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 Yeah, blaza, labda tungependa kujua kwamba ni kipi ambacho umekiandaa labda hivi very soon tutakiachia mashabiki wako, ungependa kujua ambacho umekiandaa mafans wa Beyond TV hivyo hivyo akiwemo.
Nisingependa kuzungumzia ni goma hipi ambayo nitaiachia, ila nawaahidi tu mashabiki zenu wa TV hii ambao leo hii inanifanyia mahojiano, muwe na matarajio ya video ya Nitazame.
Yeah. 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 Yeah.
Video ya Nitazame inakuja hivi karibuni kama mtojali.
Yeah.
Asante kwa sababu mmekuwa pamoja nami na mmekuwa pamoja na
Beyond Vision TV.
Behind Vision TV.
Yeah.
Okay, mmekuwa Behind Vision TV.
Yeah.
Asante kwa kututazama na kusikiliza mazungumzo yetu. Mungu awabariki na pia mzidi kutusupport. Unajua na kipaji, mimi na kipaji.
Yeah.
Tunahitaji uungano wenu nyinyi kama mashabiki kuendelea kutufuatilia.
Yes, sir.
Asante sana kwa hilo.
Yes, kama kawaida guys, Janja Pro ulikuwa nami mwanzo mwisho kabisa. Ni hapa ni Beyond TV Online. Nikupe tu fursa yule ambaye subscribe, ku like na ku comment. Ningeomba kabisa a subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata kazi zetu kwa wakati. Bye.